Wakili Msomi, siku chache zilizopita hapo nyuma tuliona afisa habari ambao wanamuita kijana mdogo sana Ali Shaban Kamwe akimpa zawadi mama yake mzazi, na miongoni mwa kauli ambayo alisema baba yake anachelewa sana kuokota kwa sababu yuko ni ubaya ubwela.
Yaani kwanza ni ujinga, alafu Ally Kamwe anavyoonekana ana matatizo ya akili labda.
Mtoto wa akili
Anaweza akawa na matatizo ya akili. Niliwahi kusema ni matatizo ya vitoto vya 2000. Lakini mbona mimi mwanangu hayuko hivyo? Yaani ukiniuliza mimi tu mwanangu wa kiume hayuko hivyo yani.
Hayupo kama huyo.
Hayupo kama Ally Kamwe. Na hawa wote ndio hao wa 2000 hawa. Lakini hayupo hivyo, umeona? Umeona? Kwa hiyo na wasiwasi kidogo huyu bwana pia siku za mbeleni anaweza akaenda kujenga ukweni.
Siku za mbeleni.
Anaweza akaenda kujenga ukweni.
Yeye anasema paka uwanja pale ndio watangaze shughuli. Paka uwanja ujengwe.
Uwanja nani?
Si uwanja wao pale.
Wapi hapo?
Si hapo Jangwani.
Yeye ana ndoto za kujenga uwanja. Wamepita wangapi hawajajenga uwanja hadi yeye aje ashuhudie uwanja ujengwe Jangwani?
Ana ndoto hiyo.
Ndio maana nakwambia yule ana matatizo kidogo, sijui kwa sababu kama mia Yanga, kwa sababu mimi sijamzoea hivyo. Alikuwa na akili zake timamu yule wakati yuko Azam Media. Yaani alikuwa na akili zilizoenea kabisa. Lakini sasa hivi ananitisha kwa sababu sifa mojawapo ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kwao kwa baba. Sawa? Yaani wewe kama unamkataa baba yako, utaongea na nani? Sijui unanielewa? Yaani baba anapopata mtoto wa kiume anafurahia kwa sababu familia inakuwa, anaongeza, anarudisha nyumbani.
Lakini kwa Ali Shaban Kamwe
Ndio hili ni pigo, kwa sababu unaposema baba atachelewa sana kwa sababu sasa hivi namwangalia mama, mama yako wakati huo alikuwa anahudumiwa na babako. Sio unanielewa? Wakati wewe unafanywa hivi, babako anahangaika na nepi zako. Babako anatoka anaenda kujitafuta, muda mwingine halali, ila mama anakula uporo, sawa eh? Yupo nyumbani anafanya shughuli zake, anachezea remote babako kanunua, sawa. Wewe leo unakuja kumletea jeuri babako ambaye amekununulia chupi la mkojo mpaka chupi la kutembelea mtaani. Wewe unawezaje kumwambia babako atachelewa sana? Je, babako yeye angekuchelewesha ingekuwaje?
Au kisa huko upande wa pili
Achana na upande wa pili, ni akili tu hizi. Ndio hawa hawa wenye akili wawili. Si unanielewa? Yaani wenye akili wawili inazidi kuthibitisha. Ally Kamwe vitu ambavyo anaviongea si sifa za kuongea mwanamme au mtoto wa kiume. Sababu Ally Kamwe bado mtoto wa kiume, hajafika kuwa mwanamme.
bado?
Bado yeye ni mtoto wa kiume, hajafika kuwa mwanamume.
Nifafanulie kidogo hapo akili.
Ally Kamwe si bado mtoto? Ndio maana anamuita mtoto wa kiume. Yaani mtoto wa kiume saizi Ally Kamwe ana majukumu gani? Kama anajinasibu kumhudumia tu mama yake, maana yake hana hata mtoto anayemtegemea. Sio, unanielewa? Hana jambo lolote tegemezi, hajui ada, hajui kutoa hela shule asubuhi, hajui kuacha kodi ya meza, yupo analala yeye kama bunduki au kama panga.
Analala
Ukiona kakurupuka usiku ujue mkojo umemwamsha.
ukiona
Usiku kaamka Ally Kamwe, ujue mkojo umemwamsha. Atamwamsha nani sasa? Analala peke yake kama bunduki. Sawa? Akitoka chumba chake anaacha neti hivyo hivyo ilivyotegwa. Hamna kuiondoa, akirudi anainua neti, anaingia. Umeelewa? Sasa huyu mtoto bado ana mawazo ya kitoto, na kama sio utoto basi hana utimamu kwenye kichwa chake. Ajaribu kidogo kumheshimu babake. Unajua sisi wanaume tunapata shida sana. Sisi wanaume muda mwingine tunapitia magumu, hatulali juu ya hizi familia. Umeelewa? Yaani mama jukumu lake yeye ni kukaa nyumbani kuangalia watoto wanavyocheza, sawa eh? Kuangalia tu namna gani vipi, lakini ada, nguo za watoto, kula. Unajua mtoto hajui kwamba hamna, hajui kwamba umekosa, lakini hilo lote hajui umekosa, anajua baba ndio kaenda kutafuta. Mama kazi yake anamwambia baba yako katoka, akirudi utakula. Baba yako katoka, akirudi atakuletea zawadi. Baba yako katoka, akirudi atakurudia na madaftari ya shule. Baba yako atakununulia nguo ya sikukuu. Huyu Ally Kamwe babake haya hayakumbuki aliyomfanyia yote.
Pengine kwa hicho kinachoendelea baba yake kuna lazima atakuwa anajisikia vibaya mzee Kamwe.
Anajisikia vibaya sana, na inawezekana huyu mzee ni mvumilivu sana. Kwa hiyo aendelee kuwa mvumilivu. Sawa, kwa sababu hata hapa alipofika Ally Kamwe sidhani kama amefika bila msaada wa babake. Juu unanielewa? Babake inawezekana akawa na msaada mkubwa sana.
Lakini kwa ujinga wa watoto wa siku hizi, wengi wao vichwa vyao hawa kina Ally Kamwe, tunahitaji maombi sana kuwaombea.
Watoto wa teknolojia.
Watoto wa kizembe, sio teknolojia si ndio kama hizi jamani, mbona tunaongea mambo ya maana? Mbona tunakemea vizazi, umeelewa? Lakini tu kuna mikondo, au ndio ile kauli kusema ukienda Yanga unakuwa kama hamnazo hivi. Yaani hata kama we una uwezo kiasi gani, uwe dokta, uwe nani. Yaani kuna mtu aliwahi kusema haya maneno. Yaani wewe uwe dokta una uwezo wa kukipasua kichwa cha mwanadamu, kuchukua ubongo kuweka pembeni afu kuurudishia. Lakini ukienda tu Yanga yani unakuwa kama kidogo hauko sawa.
Ndio maana hata kuna baadhi ya walimu wao walikuwa wanaitwa majina ya ajabu washabiki wa Yanga.
Inawezekana. Si unaona kama yule hii Yanga au topolo hii. Huu topolo huu, umeelewa? Yaani unakuwa kidogo umeruzi. Yaani kama fuse zimekatika. Haya, hebu vuta picha Ally Kamwe sasa ukimrudisha kwenye mambo 10, anaandika yule kweli? Anaweza kuandika mambo 10? Alisifiwa, alifika mbali. Sasa saizi mrudishe Ally Kamwe, mwambie aandike mambo 10. Hana huo uwezo kwa sababu tayari focus, uwezo wa kufikiri kwenye kichwa chake umeshapotezwa na utopolo. Yaani amekuwa utopolo utopolo.
Au umefika tamati.
Haujafika tamati, ila utopolo utopolo umepotezwa. Sawa? Yaani anaweza akawa na uwezo mzuri wa kufikiria, lakini sasa anafikiria mambo ya kiutopolo. Unajua kufikiria ujinga pia ni kufikiria, japokuwa unafikiria ujinga. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi analopoka, oh babangu mimi atasubiri sana. Wewe unaweza kumwambia babako atasubiri sana. Kabla wewe babako alikuwa ana haso vipi? Mbona ameishi mpaka sasa hivi? Mbona yule mzee Kamwe? Kwani kabla ya Ally Kamwe, huyu mzee Kamwe si mbona yupo smart tu? Anamlipia kiingilio cha kwenda uwanjani? Anamnunulia nini? Kama akimwambia atasubiri sana, huko alikuwa anaishi vipi? Kwa hiyo hata kama hajamfanyia chochote, yule mzee, yule bwana mkubwa, yule bro ataendelea kuhaswa na maisha yake na ataendelea kuwa vizuri. Hakuna namna ambapo atapata baba mwingine, sawa eh? Hakuna namna ambapo atamkataa hata aongee nini. Hii mara pili anamletea dharau. Mara ya kwanza amewahi kumwambia sijui mashabiki wote wa Simba, kaulizwa mpaka babako. Kasema yeye kama shabiki wa Simba kama Nikolo sawa tu. Umeelewa? Kwa hiyo anaendelea kumkosea kwa mara ya pili kumwambia kwamba atasubiri sana. Yeye angemsubirisha angekuwa yule. Sawa eh? Kwa hiyo awe na mipaka ya kumuongelea babake. Yaani sisi, mimi au mimi kama mwanaume nikiliangalia lika la Ally Kamwe na vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo vinamuumiza babake.
Salamu kwa Ally Kamwe kwa kile ambacho alichokiongea.
Nafikiri kabla hajazungumza angekuwa anachuja, au ikiwezekana vyombo vinavyofanya navyo interview, si ndio? Vikae vikaedit kwamba ili wamsaidie Ally Kamwe kwamba hili kamzungumzia babake linafaa halifai. Umeelewa? Kinyume na hapo Ally Kamwe anaweza akaharibikiwa zaidi huko aendako. Na ndio maana haya malana muda mwingine anamkuta. Anamlopokea babake, mwisho wa siku anawalopokea TFF. Mwisho wa siku anawapokea viongozi wengine, watamuondoa mapema sana kwenye karia yake. Ataondoka mapema sana, anaweza asihaso kwa muda mrefu wote, yani akafa kama alivyokufa huyu mwingine. Maana huyu mwingine tayari ameshakufa.
Mwingine ambao wako naye.
Ameshakufa. Wako naye ameshakufa tayari. Kwa hiyo watoto tuwe na mipaka ya kuongea dhidi ya wazazi wetu. Laiti wangekuwa na sisi wametukomoa, sidhani kama tungefika hapa ambako tuko. Mimi hapa wakili msomi, baba yangu au mama yangu angenikomoa, ningekuwa wapi? Ningekuwa wakili msomi? Isingewezekana. Kwa hiyo tuheshimu wazazi.
Okay, shukrani.
Asante sana.